Umeibuka na ushindi siku hii ya leo dhidi, licha ya kupambana na mtu mwenye nguvu ama mwenye kipaji kikubwa. Pengine siri ya ushindi siku hii ya leo ni nini?
Kwa kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa support na nguvu ya leo mpaka nimepata, na nikimshukuru mama yangu mlezi Rosemary Masawa alionisupport mpaka leo na makampuni mbalimbali walionipa support. Naamini mpinzani wangu ni mzuri, sio wa kumbeza. Na mimi nimefanya training kwa muda mrefu, nimejipanga vizuri, ndio maana mpaka leo nimefikia hapa, na niliahidi nitampiga raundi ya tatu, lakini nimeshindana, lakini nimetetea ushindi wangu hapa hapa Arusha, na mimi nimefanya vizuri.
Mpinzani alikuwa anaonekana kusumbua. Hii ilikuwa inakuletea taswira gani kwenye pambano?
Kweli alikuwa anasumbua, ila ni mbinu ya mchezo, na yeye kwa ajili amekuwa amejipanga na sisi tumejipanga, ila tumeibuka na ushindi.
Unaitwa AKA SMG, labda ambao hawakufahamu ilitokana na nini?
SMG inatokana ni ngumi ambayo nilikuwa nazitoa ndo zinapaka mtu akaniita SMG.
Kuna wakati ulimtamani Mfaume Mfaume upambane naye, unahisi ni wakati sahihi sasa?
Nafikiri ni wakati sahihi bondia wote ambao tuna kuokeane uzito wote pia tufanye kazi, mapromota waangalie, tufanyeni kazi.
Kuna watu hawaamini Arusha kwamba kuna ngumi, na wewe umekuwa ndo kama star wa Arusha. Hiyo imepelekewa na nini?
Niliwaambia wanaelewa kwamba Arusha kuna ngumi, ila siku tuko gizani, ila naamini nimeendelea kufungua njia hata mwanzo mpaka sasa hivi nilipofikia. Naamini wanajua kwamba Arusha kuna kitu ambacho kipo Arusha, kuna kitu ambacho kipo ndani yake.
Wakati Kaoneka anakuja kupambana na wewe alisema kwamba anataka akupige ili akupe umaarufu. Wewe haujataka umaarufu ndio maana umempiga au ni nini?
Sikutaka umaarufu, mimi nataka heshima. Heshima pale ukiona kwamba nimeshinda, ndio hiyo ndio heshima. Sio kwamba ndio maana aliniambia nitabeba gunia la misumari. Nikamwambia hivi nitalibeba hivyo hivyo, na ndio unaona nilivyolibeba. Sasa hivi yuko nafikiri anaugulia maumivu.
Umetoka Mtwara umemkalisha Selemani Galile kutokea Temeke. Leo Arusha nyumbani umemkalisha Shaban Kaoneka. Pengine una lipi la kuambia mabondia wanaokuja mbele yako?
Mabondia wanaokuja nafikiri naona wajipange, kwa sababu sisi ndo tunachipukia, tuna damu kavu, kwamba wajipange.
Au sio?
Ndio.
Kuna wakati ulikuwa na ndoto ya kwenda jeshini kwa ajili ya ngumi, bado unayo?
Nafikiri of course sasa hivi ndoto hiyo sina, kwa sababu nilipoingia na majukumu ambayo niko nayo, sidhani kama nitaelekea jeshini au labda itokee tu fursa ambayo inaweza ikanipeleka moja kwa moja.
Sasa una lipi la kuambia wana Arusha kwa sapoti kubwa waliokuonyesha?
Ni mbaya!